Hali gani mtazamaji wa Simba Fans TV? Leo nimekuja hapa kuzungumza na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, Dr. Mohamed Khamis. Naitwa Dos Santos Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko na Salome Shayo nyuma ya kamera, nikukaribishe usituache mpaka tamati. Usisahau kusubscribe, ku like, comment na kushare kile ambacho tunafanya. Tuende tukazungumze na Dr. Mohamed Khamis. Kweli.
3 kuungana na wanasimba kuja kusukuma gurudumu, kushirikiana na waliopo katika management, benchi la ufundi na kikosi cha Simba kuipeleka Simba kwenye nchi ya ahadi ambao sisi wana Simba kama wanachama na mashabiki tunatamani Simba yetu kuiona ikifika huko. Umeona Benchika anakuwa ndiyo kocha wa kwanza kulipwa pesa nyingi au mshahara mkubwa kuliko makocha wote ukanda huu wa CECAFA.
Ndio.
Unaelewa? Na katika historia ya Tanzania toka mpira umeanza kuumbwa au kuchezwa katika nchi hii kuanzia mwaka 1965 anakuwa ndio kocha wa kwanza mwenye thamani zaidi kuliko makocha wote.
Kiasi gani?
Analipwa milioni 113 kwa mwezi.
Ndio.
Ni a lot of money. Ni kocha nyingi, ni hela nyingi sana. Mara ya mwisho wakati yuko na US Alger alikuwa alipa milioni 85 na marupurupu mengi. Baadaye wakamzingua akaamua kuiacha timu. Sasa masharti aliyotoa kuja Simba ni milioni 113 na Rais wa heshima Bwana Mohamed Dewji Mo, Young Billionaire of Africa, mwanachama wa Simba Sports Club, mpenzi wa Simba Sports Club, ria ria, Simba ria ria huyu. Na mwekezaji wa klabu yetu ya Simba Sports Club kwa hisa asilimia 49, akasema wow, sisi Simba why tusipate vilivyo bora kama wenzetu? Kama leo Raja Casablanca, Wydad Casablanca, Mamelodi pamoja wana mabenchi ya ufundi mapana na wakaribia bilioni 13.
Ndio.
Why not Simba Sports Club? Akaamua kutoa mshahara wa milioni 113 kumleta mwalimu huyu mwenye weledi na maarifa ya hali ya juu ambaye pia yupo kwenye kinyang'anyiro cha kugombania kocha bora wa mwaka wa kafu, unanielewa?
Ndio.
Ni kocha ambaye ana mafanikio makubwa kwa profile na CV. Amefundisha RS Berkane, ameipa kombe la shirikisho, ameipa Super Cup Africa, ameipa ubingwa wa ligi. Amefundisha US Alger, ameipa kombe la shirikisho, ameipa Super Cup baada ya kumfunga National Ahly, mbabe wa Afrika mwenye makombe 11 barani Afrika. Unaona ni magana alivyo na profile kubwa. Ni timu amepita CR Belouizdad na timu kadha wa kadha. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye analijua soka la Afrika, ni mwalimu ambaye ana sifa nyingi, ukianza kuzielezea leo huwezi kumaliza mpaka mwaka 2050. Kocha Abdelhak Benchika. Na sisi tunasema wana Simba, karibu baba, karibu baba, karibu jenerali, karibu mwamba, uje utuvushe kwa haya madhira ambayo tunapitia, yawe mwisho kuwa historia tena, yasijirudie tena ya klabu yetu ya Simba. Matarajio ni makubwa. Unakuwa na mwalimu mwenye profile kubwa kama hii, tunatarajia atakapokuja ndani ya kikosi cha Simba kuna michezo hii mitatu ambayo tumetetereka. Kwanza, saikolojia ya wachezaji ya Simba taiandaa kuwa mpya. Tactically ataweza kuinject mifumo yake na mbinu zake bora ambazo amefanikiwa kote alikopita, kuifanya Simba kuwa mpya, Simba bora ambayo itakuwa na muunganiko, itakuwa na good chemistry uwanjani, itakuwa na mpira wa kasi na kukimbia. Kikubwa tu ni management ya Simba imhakikishie, impe kila kitu anachokihitaji ili aweze kutimiza majukumu yake, na hasa iweze kumboreshea wachezaji kama vile takwa ambalo amesema kwamba kuna wachezaji anawataka kuona ndani ya kikosi cha Simba, iweze kumwezesha wachezaji hao watue ndani ya kikosi cha Simba ili pasiwepo kuna shaka yoyote katika kutimiza majukumu yake, na ibakie sisi ndio tunamdai matokeo ndani ya uwanja dakika 90.
Kwa nini mambo yenu hivi sasa yameanza kuwa ni usiku tu? Juzi kulikuwa na kikao cha bodi ya wakurugenzi, lakini wajumbe baadhi ya bodi ya wakurugenzi, lakini wakihusisha wachezaji ambao wamepata sare mchezo dhidi ya ASEC Mimosas, wamepata sare mchezo dhidi ya Namungo, wamepata kufungwa dhidi ya Young Africans. Mambo matatu muhimu ambayo yalizungumzwa kwenye kikao kile yalikuwa ni yapi? Kama unafahamu uweze kutujuza.
Yes, kuna kile kikao kwanza kilianza kikao cha wachezaji. Kwanza ilianzia uwanjani. Yes, baada ya mechi na ASEC Mimosas kupata matokeo ambayo sio mazuri, kuna kikao kizito kilifanyika, na mimi nilikaa uwanjani pale, nilishuhudia yote na nilikuwa nachungulia kinachoendelea.
Kuna kikao kilifanyika.
Walikaa wachezaji, benchi la ufundi pamoja na management na wajumbe wa bodi walibia wote walikuwa pale. Mwenyekiti wetu wa bodi Salimu Abdalla Tageni Bwene alikuwepo, Mangungu, CEO wa Simba na wengineo. Walikaa kikao cha zaidi ya masaa 3 mpaka 4 pale Benjamin Mkapa. Wanaondoka saa 4 usiku wakiwauliza wachezaji kuna shida gani? Mnatudai, kuna tudai pesa? Hapana. Kuna marupurupu yote ambayo mnatudai? Hapana. Mishahara mnadai? Hapana. Shida ni nini? Kwa hiyo ibidi waanze kuwauliza wachezaji shida ni nini? Kwa nini timu haichezi? Kwa nini morale iko chini? Tempo, kwa nini spirit iko chini?
Shida ni nini? Kwa hiyo ilikuwa ni constructive kikao ambacho kilikuwa kina nia ya kujenga, kujisahihisha. Wapi tumekosea? Wakauliza wachezaji, viongozi, sisi tumekosea wapi, mtuambie. Kama kuna mahali tumekosea turekebishe ili tusonge mbele, kwa sababu hii hali sio nzuri. Unaona miaka mingi sana imepita, hatujawahi kwenye maisha yangu mimi kuona namba ya watu wachache wakihudhuria mchezo wa kimataifa kama juzi ambapo tumecheza na ASEC Mimosas.
Dhidi ya ASEC Mimosas.
Sijawahi ku experience katika maisha yangu yote nashangilia mpira. Ndio mara ya kwanza na experience Simba tunaingiza watu wachache sana kiasi kile. Ni kwa sababu gani? Mashabiki na wanachama wa Simba mioyo yao imesharudi nyuma. Watu wameumia sana kutokana na matokeo ambao Simba tumepata, ukianzia kuna mechi ya mtani ya kufunga goli 5-1, mechi ya Namungo ya 1-1, imekuwa ni matokeo ambayo sio rafiki. Ndio maana watu wengi wanakuwa wanarudi nyuma, wanashindwa kuja uwanjani kwa sababu hawapati matokeo, wanahisi wakija uwanjani wataumiza mioyo yao. Kwa hiyo wao kama viongozi walikuwa wanaulizana nini kifanyike, basi mchezaji mmoja mmoja azungumze kama kuna shida personal ijulikane, ili kutatua hii kadhia ambayo inaendelea na kikosi cha Simba, ili tuweze kusonga mbele na hatimaye tuweze kurudisha Simba ile ya moto ambayo kila mgeni anakuja pale uwanja Mkapa Benjamini anahisi kabisa iko ugenini. Kwa hiyo hicho ndio ambacho kifanyika. Baadaye kesho yake ambayo ilikuwa ni siku ya Jumapili kama nakumbuka, kulikuwa na kikao tena kizito. Kwanza walianza wachezaji wenyewe kukaa kikao pale kwenye kambi Mbweni, kikao cha masaa 4. Wachezaji wenyewe wakawa wanaulizana moja moja, wakiongozwa na Boko pamoja na Mohamed Hussein. Bwana, sisi wachezaji tuko tayari kutumikia Simba. Kama kuna mmoja wetu hayuko tayari kutumikia Simba aseme, ili tuiambie management ifanye maamuzi, kwa sababu mwisho wa siku sisi wenyewe ni binadamu. Unasikia kelele zinazoendelea mtandaoni, mtaani, sisi zinatufikia, tunalaumiwa kwa vitu vingi, ndio maana tunatumiwa kwa vitu vingi. Kwa hiyo tusipojitoa sisi kama wanajeshi ambao tunatakiwa kucheza mpira uwanjani, nani atajitoa kwa ajili yetu? Hapana. Kwa hiyo hilo lina faida, kwa sababu kama wenyewe ambao tunatumainia ndio waende wakatupe furaha ndani ya uwanja, wakapambane kwa dakika 90, wakashinde, wameamua kujitambua na kukaa kikao wenyewe, kujisahihisha, kujikosoa. Ina maana hicho kikao kina mantiki na kina faida kwa baadaye, unanielewa? Kwa sababu wao wenyewe nafsi zao zimesha regret, zimesharidhia kwamba okay, kuna shida ipo tunayo, nini cha kufanya? Tujisahihishe kutoka kwenye nafsi. Na siku zote masahihisho huwa yanaanzia kuanzia ndani ya moyo, alafu anakuja nje kama output. Kwa hiyo baada ya kukaa hicho kikao cha masaa 4, baadaye ndio wakaja tena kikao kingine tena cha masaa 3 cha viongozi tena kuwauliza, jamani, kama kuna shida tuambieni, sisi ndio viongozi wenu. Kama una hitilafu na kiongozi yeyote anakuchukia, una mikozo nao, sema.
Shida gani ambayo ilisemekana ni shida kubwa kwa wachezaji?
Hapakuwa na shida yoyote. Wachezaji walisema sisi hatuna shida, kwa sababu posho ambazo mlikuwa tunawadai mlishalipa kitambo, mishahara tunapata kwa wakati, hatuna shida, isipokuwa tunadhani labda kuna kipindi tunapitia hapa cha mpito ambacho
Kwamba uwezo wa wachezaji upo chini.
unajua mchezaji bora hawezi akawa bora kwa 100% siku zote. Unajua moment ambayo anapitia Simba ni moment inawezekana ya kiufundi au ya kisaikolojia. Unaelewa? Kwa hiyo lazima kuwe na watu sahihi wa kutatua hizi moment. Kama ni ya kiufundi itatuliwe kiufundi, kama ni psychological treatment itatuliwe kisaikolojia, ili saikolojia au mindset za wachezaji zirudi katika situation ambayo ni sawa na hatimaye tuweze kusonga mbele. Wao kama wamekiri kwa viongozi, hamna shida yote kati yao na viongozi, na unaona ndio wakapelekea paka wao kutoka mbele kuambia mashabiki, bwana, tumekosea, tusonge mbele. Sisi hatuna shida ya uongozi, hatuna madai tunayodai, hatuna migomo, isipokuwa ni moment tu ya kwenye mpira imetokea, tumeweza kupungua quality ambayo tulikuwa nayo, tutajitahidi kuboresha pale ambapo pameharibika ili tusonge mbele. Ulimsikia Shabalala amezungumza, Kibu Dennis, Chama ulimsikia, Moses Phiri, Shemaruni Fondo, wote wamekiri kwa midomo yao. Kama wao wamekiri kwa midomo yao wote, Mwenyezi Mungu anasema kama unakiri dhambi yako umeifanya kweli na ukatubu kwangu mimi, kwa nini sikusamehe na wakati wewe ndio umemtenda hiyo dhambi? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapenda wale wanaokiri nafsi zao kwamba nimefanya dhambi na tunamrejea Mwenyezi Mungu kwa haki na kwa ukweli ili nianze ukurasa mpya. Nao wamekiri dhambi zao kwamba wametetereka kweli katika misimu hii michezo mitatu, tuwasamehe kama wana Simba, tuwaunge mkono, tuone je, kule kukiri kwao kulikuwa ni kukiri kweli kwa maanisha, ili tuwapime kwenye michezo hii inayofuata ya ligi CAF Champions League, tuone maendeleo yao. Then from there ndio tutaanza kuwajaji. Lakini kwa sasa hivi wana Simba tunapaswa tuungane, tuepushane na unajua ni kweli tunapitia wakati mgumu. Ni kweli kikosi chetu hakifanyi vizuri. Ni kweli timu yetu sasa hivi haifanyi vizuri. Ni kweli hatujakataa. Ni kweli kuna baadhi ya wachezaji quality zao zimepaje, zimeshuka. Pamoja na huo kweli, lakini pia kuna propaganda ndani yake zimeingia.
Propaganda zipi?
Propaganda ambazo zinatoka kwenye external source, kutoka kwa watu mbalimbali, Social media, mitandaoni, kwenye media mbalimbali, na nzuri kuiona Simba ndio takataka, Simba haifai, Simba ndio imekufa, Simba ndio imeisha. Lakini ukiangalia hiyo Simba imepoteza mchezo huu wa CAF Champions League, wa ligi dhidi ya Young African, imedraw hii. Kuna watu wamepoteza michezo mitatu mpaka minne lakini hawasemwi. Unaona vizuri. Kwa hiyo wana Simba tusikubali kupokea hizo propaganda. Ni kweli
Lakini haya hamuoni kama ninyi mashabiki ndo kama mnasababisha, kwa sababu kwenye mchezo wa klabu bingwa mlitoa sare na ASEC Mimosas. Young Africans alipoteza 3-0 ugenini, lakini mashabiki wa Simba mlionekana kuhuzunika zaidi kulikoni mpinzani wenu Young Africans ambaye alikuwa akapoteza kwenye mchezo wake.
tunahuzunika kwa sababu tumezoea kushinda nyumbani Benjamin Mkapa na mchezo. Wana Simba tunapenda timu yetu ifanye vizuri. Sasa unapotoa draw nyumbani, maana yake ile target ya kufika qualify kwenye robo final tunaona kama hatuifikii vile, unajua eh? Yes, yani sisi tungetoa draw ile away ilikuwa ni sherehe pale siku ile kwa Mkapa, tungekesha. Hii ilikuwa ni away. Lakini draw
Lakini msimu uliopita mlianza kwa kupoteza na Raja Casablanca.
ni kweli tulianza na kupoteza, baadaye tukagain momentum baada ya watu kuwa wakali. Sisi tuliongea mashabiki tulikuwa wakali, timu ikaja kwa pamoja, ushirikiano ukaja, tukapata matokeo. Na wakati mwingine mashabiki wanaofanya reaction zao hawapaswi kupuuzwa, kwa sababu kelele za mashabiki ndio zimemjenga Kibu Denis. Leo ni star wa Simba, uongo? Tumemsema sana, wewe shahidi. Tunamsema sana Kibu Denis kwamba hachezi vizuri, anakuwa na kitete mguuni. Leo ndio star wa Simba. Ina maana kelele zina manufaa. Kelele za mshabiki zichukuliwe positive. Watu wasichukue positive, wasifanyie kazi, waje na majibu kwa vitendo uwanjani. Kwa hiyo mshabiki wa Simba itamani ashinde dhidi ya ASEC Mimosas ili aanze kuhesabu alama tatu.
Ndio.
Katika ile michezo mitatu ya nyumbani anakuwa bakiza alama 6 ambao ndio yeye anategemea ashinde hiyo, kwa sababu huko away kushinda ni patapotea. Hatuna asilimia kubwa ya kushinda. Ndio maana tulipotoa draw ya moja kwa moja kwa Mkapa pale tulikasirika, tuliumia vibaya kwa sababu malengo hajatimia. Lakini hatukuumia vibaya kwa sababu hatuipendi timu, hapana. Tunaipenda timu, lengo letu tulikuwa tuondoke na ushindi pale ili yale malengo ya kufika robo finali yawepo.